Taarifa hiyo. Na huku serikali ikiendelea kukumbwa na changamoto mbalimbali katika utekelezwaji wa mtaala wa umilisi yaani CBC, washikadau mbalimbali wa sekta hiyo wamejitokeza kuelezea jinsi sintofahamu ya mtaala huo imeathiri mtiririko wa elimu kwa jumla, hasa katika sekta ya uchapishaji vitabu nchini. Quinto Wafula na maelezo zaidi.
Kwa mujibu wa makamu mkuu wa chuo kikuu cha Strathmore, Daktari Vincent Ogutu, ukosefu wa mipango mwafaka ya mtaala huo umeathiri pakubwa uchapishaji wa vitabu nchini, huku akitaka serikali kufanya hima kuzindua na kuidhinisha kikamilifu taratibu na matakwa ya mtaala huo.
I think publishers are right to complain that when curriculums are changed for them in the last minute, they don't have enough time to prepare the authors and prepare the books and publish the books. So I think better coordination could be done. I love the idea of competence-based curriculum in which people learn not just knowledge but skills and even values.
Kwenye hafla ya maonyesho ya uchapishaji wa vitabu yaliyoandaliwa katika jumba la Sarit Center hapa jijini Nairobi, wachapishaji mbalimbali wakiwemo Longhorn Publishers, Access Publishers, Souvenir Publishers miongoni mwa wachapishaji wengine wamesema uzinduzi wa mtaala wa CBC umeathiri uchapishaji pamoja na uuzaji wa vitabu.
In the publishing industry, I would say there's a lot of dynamism. Things are changing quite often. Especially, you will find most of the publishers do educational materials. In the last 10 years, there had been a bit of stability, but since CBC started in 2017, there has been very frequent changes.
Waite washikadau wote, matibaa, wazazi pamoja na walimu na wale walio katika mchakato mzima wa uchapishaji, ili tuhakikishe ya kwamba tusiwe na mshike mshike kila wakati kuhusu mtaala. Mtaala wenyewe ni mtaala mzuri kabisa, na tumeona ya kwamba wanafunzi wengi wameweza kunufaika katika mtaala huu, hususan katika maswala ya maongezi, katika maswala ya uandishi.
I felt like this is the best education culture I've seen anywhere in Africa, and I feel like people here are really interested, really keen about education. They are keen about learning, and they are very interested in finding different innovations in education.
Wakati huo huo, Daktari Ogutu aliyekuwa mgeni mheshimiwa katika hafla hiyo amewahimiza wachapishaji na waandishi wa vitabu kukumbatia ubunifu na kuchapisha vitabu vyenye mvuto na vya kusisimua wasomaji.
Now, when I think of books, that's the same thing. Think of what you can do with words. And again, same example I'm telling you, make the words not just talk, make them growl, make them sing, make them dance.
Mwenyekiti wa chama cha wachapishaji nchini KPA Kiarie Kamau ameirai serikali kuondoa asilimia 16 ya ushuru wa VAT kwenye vitabu, akibainisha kuwa imefanya bei ya vitabu kuwa ghali, hivyo kufanya upatikanaji wa vifaa vya kusoma kuwa ghali zaidi.
The 25 notable authors, those creative writers cutting across the literary genres, so that we can reflect upon the writing that has been happening in Kenya and encourage much more creative writing to happen. One of the things that KPA is encouraging the publishing industry in Kenya to do is to invest in general reading materials.
Quinto Wafula, TV47, Nairobi.